Oria TB, a brilliant boy, incoming Senator 2027 Siaya County, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nimeona watu wakicomplain hapa, watu wakicomplain ya kwamba this time round hii kitu isiende Mount Kenya. Hakuna shida. Wana complain eti hizi magorofa ni ya watu wa Mount Kenya. Na Mr. Speaker, pia mimi ningependa kuambia watu ya kwamba kama hizi gorofa ni za Mount Kenya, pia nyinyi Kisumu mjenge magorofa. Kama hamuna maendeleo, hamuna maendeleo. Hao watu wako na maendeleo. Watu wa Nyeri, watu wa Kiambu, watu wa Mount Kenya wako na maendeleo. Walizaliwa na maendeleo. So nyinyi kama hamwezi maendeleo, shauri yenu. Mr. Speaker, tuko na mtu mwenye atatoa RUTO 2027 president. Tuko na RUTO, tuko na mtu mwenye atatoa RUTO. Kwa sababu tumeona hao watu wote tulikuwa tunataka kuleta watoe RUTO, they are jokers. Wana jokes.
For example,
Tulikuwa tunadhani Kalonzo anaweza toa RUTO, kumbe Kalonzo pia ni useless, hakuna.
Mwingine.
So mtu anaweza toa RUTO ni PETER SALASYA na huyu mtu. Huyu mtu. Speaker,
Hata Waluhya wamekataa.
unaweza cheka hapa na hii kitu ni kitu real. Hii kitu ni kitu real, Mr. Speaker.
Mano koro omanyo audience gi Salasya.
Unasikia?
Order, order. Salasya amepata mfuasi.
Mr. Speaker, hii kitu tusemane tu hapo kweli.
Salasya amepata mfuasi. Nini baya?
Mr. Speaker, Mr. Speaker.
Order, order.
Wewe relax, relax. Tunataka watu wako serious, watu competent, integrity, brilliant na watu wenye wanajua kitu wanafanya. So PETER SALASYA peleka RUTO nyumbani 2027. Hakuna kubageni.
Hebu tulia, tulia, kuna swali.
Mr. Speaker, oh, hakuna venye huu member ni ndugu yangu. Hakuna venye anaweza danganya hapa ana support Salasya.
Order, order, order.
Kato tinde group media kai ji record ma jogi ma direct wasema wawuok.
Bwana,
Yani waonge kata time.
Mr. Speaker, huyu member ni ndugu
It is
Ji record
yangu.
so wrong.
Hakuna venye anaweza danganya na support Salasya.
Jogi owuok ga ne wawuonjore ni saa achiel gi ten.
Na Salasya ndiye anatusi brother yake kila siku.
Jama ma wuon group admin ema yani an tinde otek omera.
Mimi najua kwa hii dunia adui ya brother yako ni adui yako. Kama anaweza ua brother yako, hata wewe anaweza kuua.
But ka nitie to ok giwach ga kamano.
Huyu PK Salasya ndio kila siku anatusi Babu Owino. Na sasa hii Oria anasifu PK Salasya. Hiyo iko aje, Mr. Speaker?
Asante Mr. Speaker. Mr. Speaker, hiyo ni vita ya Salasya na Babu, sio vita yangu.
Yes.
Unasikia? Hiyo ni vita yao na hiyo ni yao. Mimi nimeona PETER SALASYA ndio president 2027. No bargain about it. Hakuna bargain. Hakuna. PETER SALASYA ndio mtu atawasaidia nani, Mr. Speaker? PETER SALASYA ndio mtu atasaidia Waluhya kufanya kazi ya watchman. Waluhya wamechoka. Waluhya wamechoka. Salasya kuja. Kuja, kiti iko free. Kiti iko free. Mr. Speaker, nikienda kwa mada ingine, Mr. Speaker. Nikienda kwa mada ingine, Mr.
Kazi ndicha ni kanye tinde?
Speaker.
Kazi ndicha ni kure.
Kalonzo ana jokes.
Order, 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 order.
En e tich.
Kalonzo sio mtu ako serious.
Swali. Madamu kuna swali?
So Mr. Speaker, nimeona Waluhya wamefurahia sana Mr. Speaker.
Wamekasirika.
Lazima PETER SALASYA awasaidie.
Wamekasirika.
So PETER SALASYA, kuwa ready, kuwa ready, tuko nyuma yako. Kura unaenda nayo 2027. Nataka kusema hivi Mr. Speaker. Sahii tunaona watu wa Mount Kenya wakina Justin Muturi hapa juzi walitoa Ndindi Nyoro kwa committee kwa budget. Nataka kusema hivi Mr. Speaker, hata watoe wakina Ndindi Nyoro, hata watoe wakina Justin Muturi, lakini mimi nataka kusema hivi, watu wa Mount Kenya, watu wa Mount Kenya au watu wako na kura, wako na kura mingi sana, na washakubali kura wanapeleka Uluyani, na Uluyani mtu anawapea ni mtu Salasya, PETER SALASYA. Umesikia? RUTO na Raila Amolo Odinga wanataka kumaliza kura ya nini? Mount Kenya politics, lakini hamutamaliza. Mount Kenya ni watu wamebeba economy ya hii nchi hivi. Unasikia? Tukienda Nyanza hakuna hata kampuni ya choo, hakuna hata kampuni ya choo, Mr. Speaker. So Mr. Speaker, nataka kusema hivi.
Order, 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 order. Watu wa Nyanza hii choo imewauma eh?
Mr. Speaker, I think this is a honorable house. And when we want to give such examples, anajaribu kutuambia kuwa hata familia yao hawana hiyo choo. That is the picture he's trying to print to us. When we are talking about factors affecting our nation, let's try to be very, very serious, not to bring comedy in it. If you go into Nyanza, there are a lot of factories that are running and people are employed in these factories. For example, fish farming is happening in Nyanza, Lake Victoria. That is a factory and an employment if you are not aware. So kindly, let's game our discussion to some level. Thank you, Mr. Speaker.
Asante sana, Mr. Speaker.
Ne ume.
I want to answer my learned friend, Mr. Randere, that I'm also educated, Mr. Speaker. There's no way Randere can tell me that tuko na factory ya samaki na samaki inatoka Victoria na inaenda wapi? Inaenda Thika.
Umeelewa?
Hiyo inatusaidia aje, Mr.
Order, order, member, member.
Speaker? Yes.
Order.
Yes.
Umeelewa vile rais kuja useme kwa Kiswahili. Ama kwa order, order.
Kiswahili.
Umeelewa vile amesema? Umeelewa amesema nini?
Nimeelewa. Mr. Randere amesema ya kwamba how comes nasema ya kwamba hakuna hata factory kwa wapi?
Amesema,
Nyanza, si ndio? Na amesema eti kuna nini? Kuna kampuni ya samaki. Na watu, Mr. Speaker, kampuni gani iko ya samaki na samaki inatolewa huko na inakuja Thika, Mr. Speaker?
So Randere, hebu
Acha nikujibu, acha nikueleze. Fahamu ya kwamba samaki hizo hazitoki kwa maji peke yao ikienda Thika. Samaki hizi zinatolewa na wanadamu ambao wameajiriwa, na inapotoka kwa maji haibebwi tu barabarani mpaka Thika. There is an area, a market where these things are sold. For your understanding, zinauzwa kwanza na wanaonunua ni wao wanaotoka Thika, wanakuja kununua kwa watu hapa wakizipeleka kule. Kwa hivyo fahamu ya kwamba hawa hapa wanapotoka, the natural resource of fish is in Lake Victoria. It is not in Thika. Thikas are just buyers. Okay? Be informed.
Mr. Speaker, Mr.
Umekuwa informed?
Speaker, I'm not informed, Mr. Speaker.
Order, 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 member.
Mr. Speaker. Hawa ni nani, Mr.
Order. Hapa kuna swali. Unajua raundi hii ukikuja na propaganda kuna watu wanakuinform.
Mr. Speaker, tumekaa chini,
Songa hivi
Kuja hapa.
Tumekaa chini tunasikia mambo muhimu na Oria ananichanganya ati Salasya atoe Ruto. Yaani umejua ananishinda, unaona. Sawa. Salasya anaweza toa Ruto aje? Wewe ongea mambo.
Mr. Speaker.
Ah, wewe umesema Salasya sio mimi.
Nikijibu huyu Mr. Speaker, nikijibu member Mr. Speaker, kama unaweza toka tu huko penye umekaa unakuja kuniuliza kama Salasya anaweza toa Ruto, then wewe sikuamini. Sijui kama uko na akili mzuri Mr. Speaker. Ndio maana tutaendelea kukua maskini kwa hii nchi yetu ya Kenya, Mr. Speaker. Salasya ashatoka anataka president. Kwa nini tusimpe? Raila atakagi president, unasikia? Therefore, Salasya tutampea kura. Asaidie nyinyi, Mr. Speaker. Asaidie Waluhya. Salasya asaidie Waluhya.
Yaani president order, order. Waluhya tushasaidika. Tuko na watu wa kusaidia. Kitu yenye Salasya anafanya ni kuchoma tu miwa. Oria. Huyo Salasya yako anachoma tu miwa ya Mumias. Hakuna kitu kingine anaweza kufanyia.
Oria na Saddam.
Nani alikuwa anafanya Oria?
Puoth miwa.
Wewe. Acha president.